Kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa vizuri, na ndio maana inapelekea matangazo mengi yanakuwa yanaleta matokeo ambayo watu wengi wanakuwa hawafurahishwi nayo. Yaani kuna vitu ambavyo watu wamevi overrate sana, yaani kuna vitu ambavyo watu wana complicate navyo sana, lakini kimsingi havina ile power kubwa sana kama ambavyo wanakuwa wanafikiri katika kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Na podcast ya siku ya leo, kwa maana ya episode ya leo, nataka nikazungumzia baadhi ya kitu ambacho peke yake tu kinatosha kuweza kukupa matokeo mazuri sana, tofauti na hivyo ambavyo watu wengi sana wameaminishwa, lakini watu wengi pia wamekuwa wakielewa kwa namna hiyo. Naona watu wana complicate sana na targeting, watu wana complicate sana na budget, watu wanaenda mbali sana mpaka kuanza kutafuta baadhi ya settings ambazo wanakuwa na idea na hao watu kwamba kuna namna ambavyo zinaweza zikaleta impact fulani hivi kwenye matangazo yao ambayo wanakuwa wanayafanya, lakini at the end of the day wanakuwa wanapata vitu ambavyo ni tofauti sana na vile ambavyo walikuwa wanategemea. Yani watu wanakuwa na matarajio makubwa sana wakati wanaanza kufanya hivyo vitu, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanapata vile vitu ambavyo viko tofauti kabisa na kitu ambacho walikuwa wanatarajia, na wengi ndio wanaenda mbali mpaka kuquit kabisa kufanya matangazo, na wengine ndio hivyo wanakuwa na ile hali ya kudonoa donoa ya kuweka bajeti kidogo kufanya matangazo, wamepotea, wanakuwa hawana ule mwendelezo ambao unaweza ukawaletea kitu ambacho ni bora zaidi. Sasa kama hivyo nimesema, episode ya siku ya leo ni exclusive kabisa ambayo itaenda kukupa wewe ni kitu gani ambacho unatakiwa kufocus nacho sana. Tukianzia kwanza upande wa targeting, hii mitandao ya Instagram na Facebook wanajua kabisa exactly watu ambao wapo kwenye hiyo mitandao, wanajua kabisa hili tangazo linamfaa nani na nani alimfai. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kuganda sana kwenye upande wa targeting. Yani unatakiwa kufanya tu zile basic targeting ambazo unaweza ukaziamua kwenye hayo matangazo yako na mwisho wa siku zikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Tukija kwenye upande wa budget, ndio budget ina matter somehow, lakini sio kitu ambacho unaweza ukakiwekea mkazo mkubwa sana. The only thing ambayo unatakiwa kudeal nayo vizuri sana ni budget, ni offer ambayo unaiweka kwenye hizo ad creative, offer ambayo unaiadvertise katika hayo matangazo yako, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa matokeo mazuri ambayo hayana kona kona nyingi, kwa sababu tukizungumzia targeting kama ambavyo nimesema, targeting ni kitu ambacho of course mitandao yenyewe inajua kabisa kwamba iko na watu gani na inaweza kapeleka tangazo kwa mtu gani. Kwa hiyo hutaki kuweka nguvu kubwa sana. Tukija kwenye upande labda wa ad creative, at least ni sehemu ambayo unaweza ukaongeza kitu kidogo hivi ili uweze kuwasilisha ile offer ambayo uko nayo, lakini kwenye ule mnyororo ama kwenye ile package ambayo itakupa matokeo mazuri sana ambayo ni guarantee kabisa ni upande wa offer. Yani unaweza ukatengeneza tangazo ambalo hauja complicate sana na targeting, hauja complicate sana vitu vingine, lakini the way ambavyo uta frame offer yako vizuri ambayo unaenda kuiwasilisha kule kwa watu ambao unawataka ndio best way ambayo itakupa matokeo mazuri, kwa sababu unaweza kuwa na budget nzuri, ndio una ad creative nzuri, umefanya targeting vizuri, yani kila kitu umekiweka kiko poa kabisa, lakini the moment ambapo tangazo litaenda kumfikia mtu ambaye ataliona kwamba hawezi akashawishika, hawezi akanunua hiyo product, hawezi akatamani angalau hata kuweza kuulizia bei au kuweza hata kuulizia the way ambavyo hii product inaweza ikamsave, ndio hapo ambapo unakuja unapoteza kila kitu. Budget yako inakuwa haina maana tena, ad creative yako inakuwa haina maana tena, targeting uliyoifanya inakuwa haina maana tena. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unatakiwa kuweka nguvu ni offer. Na offer watu tunachanganya sana. Mtu akisema offer haina maana kwamba labda utaweka discount, sijui utashusha bei, utafanyaje. Ndio kuna somehow pia hiyo ya kushusha bei nayo ni miongoni mwa skills ama tunasema zile njia za kutengeneza offer, lakini offer pekee sio kushusha tu bei, kwa sababu product inaweza ikawa ni ya bei juu na unaweza ukaongeza mpaka bei, lakini ukaitem katika namna ambayo itakuwa ni ya offer. Kwa mfano, miongoni mwa njia ambayo huwa na washauri watu wengi sana wakati wa kutengeneza offer, hususan kwa hizi product ambazo zinaweza zikauzika kwa packages ama combo wanaita. Let's say kwa mfano wewe unauza nguo, badala ya kutumia ule muda wa kushusha labda bei product zako, unaweza pia ukautumia huo muda kwa ajili ya kuweza kutengeneza combo ambazo zinakuwa zinaenda na product ambazo uko nazo. Kwa mfano let's say labda unaamua unatengeneza combo ambayo inakuwa inahusu labda huu ni mtoko ambao mtu anaweza akaufanya night, huu ni mtoko ambao mtu anaweza akaufanya labda kwenye sehemu za ibada, au ni mtoko ambao mtu anaweza akautumia kwa ajili ya ya kutoka na mtu wake kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaitengeneza ile package ambayo unaweza ukaiuza ikiwa katika hiyo combo. Kusanya huu ni mkanda labda unahusishwa na hii hapa shati, unakuwa na kisuruali chake fulani hivi. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa njia za kutengeneza ofa ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi. Tengeneza combo and then ipeleke sokoni, hamna kitu ambacho kinashindikana. Badala ya kuendelea kuuza product moja moja kwa bei ya kushusha na vitu kama hivyo, unaweza ukaamua ukaziunganisha zote na zikatoka kama combo. Lakini pia at the same time kama kuna mtu ambaye anaweza akahitaji kuweza kuchukua kimoja kati ya hicho, pia kunakuwa kuna price ambayo unakuwa umeiweka kwamba in case mtu atataka moja basi atalipia hii, na akitaka zote mbili basi atachukua kwa namna kama hiyo. Ndio the best ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuframe offer zako nzuri na mwisho wa siku kuweza kufanya vizuri katika matangazo yako. Otherwise hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakuletea changamoto wakati wa kufanya matangazo kama ofa yako itakuwa iko vizuri. Na hii ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata ile knowledge ambayo utaenda kuitumia kwenye kutengeneza matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram ambayo yatakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na umuhimu kwake, tafadhali unaweza ukashare naye, lakini pia usisahau kuniachia comment katika upande wa comments hapo down. Kitu gani ambacho umejifunza, lakini kitu gani ambacho unawishi kujifunza kupitia episode za podcast hii. Mimi naitwa Joram Tanzania.